Lady Jaydee tarehe 1 ya mwezi wa pili atakuwepo kule Dodoma kwa ajili ya sherehe za kuadhimisha miaka yake 20 ya muziki. Na kama umepita kwenye peji yake ya Instagram basi utakuwa umeona akifanya promo kubwa sana. Ameweka baadhi ya wasanii ambao atakuwepo nao. Nimeona amewachukua wale madogo wa BSS, walikuwa washiriki wa BSS mwaka 2019 2020 ambao watakuwepo vile vile. Lakini leo amemtangaza Malkia Kareen. Huyu ni mtoto wa Gadner G Habash ambaye vile vile atakuwepo kwenye miaka hii 20 ya Lady Jaydee huko Dodoma.
Yeah, kabisa. Na mimi unajua wakati unasema miaka 20 katika sanaa yake ya muziki, kwa mtu mwingine anaweza akafikiria ni kitu kidogo sana, lakini kiukweli kuna haja ya kumpongeza. Miaka 20 ni kipindi kirefu sana, yani ameanza muziki muda mrefu, lakini ameona huu ni wakati sahihi sasa wa kusherekea miaka hii kwenye sanaa yake. Ni miongoni mwa wasanii ambao muziki wetu wa Tanzania umefikisha mahala.
Yaani ni queen ama malkia wa Bongo Flava.
Hakuna ubishi. Na nimependa umesema kwamba vijana wa BSS wala mmewaita, lakini pia na mwanae huyu wa kufikia Kareen atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao siku hiyo watapiga show kubwa sana. So naamini itakuwa ni kitu kikubwa sana na wakazi wa Dodoma wajipange tu.
Sawa, sasa Jide ameposti hiyo cover alafu akaandika tu Dodoma Dodoma, haya mambo ni makubwa sana kuliko ukubwa wenyewe. Mrembo wangu pia atakuwepo, akamtag Malkia Kareen, hashtag miaka 20 ya Lady Jaydee, pamoja na radio hii ambayo imeshiriki naona katika kumsponsor kufanikisha shughuli hiyo huko Dodoma, au sio? Lakini kwa viingilio VIP itakuwa 50,000 na regular 20,000 kwa maana ya kawaida, umeona eh? So kwa mkazi wa Dodoma na wewe ambaye uko Dar es Salaam ama mkoa wowote ule unayetaka kwenda kuishuhudia miaka 20 ya legendary Lady Jaydee Malkia wa Bongo Flava huko Dodoma, basi make sure kwamba unatokea na show hii. I mean, itafanyika kwenye sehemu ambayo inaitwa Royal Village Dodoma.
Sasa umetaja viingilio 50,000 na 20,000. Unajua mtu anaweza kahisi labda ni gharama kubwa sana, na pengine labda watu wanaweza wasije, labda asijazi, lakini amini na amini nawaambieni.
Yeah. Wewe.
Wanasema amini amini na waambieni. Yaani hizi sehemu kutajaa.
Kumbuka kile kilichotokea Mlimani City kwenye Vocals Night, ule mwaka ambapo alioleta kina Zahara kutoka South Africa, Juliana kutoka Uganda na nini. Palijaa Mlimani City watu mpaka wakashindwa sehemu za kukaa. Yaani palikuwa padogo kwa sababu na nakumbuka kuna muda watu walikuwa wamejaa kule nyuma wamesimama mpaka sehemu ya kupita walikuwa wanashindwa kupita. Nadhani amehamishia Dodoma na hii Royal Village pengine itakuwa ni sehemu kubwa, and I'm sure kile ambacho kilitokea Mlimani City kitakuwa mara mbili zaidi ya hapa, kwa sababu angalia time mwenyewe ukubwa wake, na hii ni show kubwa kwa sababu anatimiza miaka 20, anaadhimisha miaka yake 20 ya muziki. Unaweza kupata picha kwamba maandalizi na ukubwa wa show wenyewe kwa kiasi gani kwamba umepewa hadhi fulani hivi, unaona eh? So nategemea maajabu mengine makubwa ya Jide. Mimi sina shaka kuhusiana na kujaza watu, yani hilo liko wazi. Kuna siku, I mean, ile siku wanafanya Vocals Night, nikasikia kuna mama wakasema at least pengine angepandisha kiingilio basi watu waje wachache, unaona, kwa sababu kipindi kile kiingilio ilikuwa 50,000 na something like that, umeona, lakini bado watu walijaa na nini, unaona. So watu wanatamani pengine kiingilio kipande at least wapatikane watu fulani hivi, lakini hata bado hata kipandisha kiingilio I'm sure atajaza vile vile, kwa sababu Jide amekuwa sio mtu ambaye anaonekana kwenye matamasha mengi mengi sana, unaelewa. Alafu amekuwa na watu wake fulani hivi special ambao wanapenda kukaa na kusikiliza muziki, unaelewa uwezo wa Jide kwenye live, kupiga live na nini. Kwa hivyo amekuwa na jamii hiyo ya watu fulani class ambao wanapenda sana kutulia, wapate utulivu, wanakunywa na nini, huku wanasikiliza muziki mzuri ukiimbwa live. Nadhani ndo audience ama mashabiki hawa ambao watakuwepo nao Jide pale Dodoma. Of course kwa kiingilio cha 20,000 kwa 50,000 unaweza kuona kabisa ni reasonable, yani ni kiingilio kidogo kabisa.
Ya, ni kweli. Na utamu wa hii ni kwamba naamini ataimba nyimbo zake zote, kuanzia nyimbo zake za zamani mpaka mpya za sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni show kali, ukilipia hiyo 50,000 hauwezi kujutia. Lakini nategemea kuona surprise, kwa sababu kwenye Vocals Night siku ile alifanya surprise ya kuwapandisha kina Mwana FA, AY, yani ilikuwa ni kama vile kuwashtukiza tu na mashabiki wakafurahi kuona show ile. Naamini pia hata hii kutakuwa kuna surprise nyingi sana, kwa hiyo watu wataenjoy.
Sawa, tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu 2020, tunasema ni 2020 au vipi bana? Tukutane Dodoma kwa sababu Tanzania nzima kuhusiana na masuala ya muziki, basi macho yote yatakuwepo huko Dodoma kuadhimisha ama kuishuhudia miaka 20 ya legend Malkia wa Bongo Flava Lady Jaydee. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.